Na watu wanatamani isifike saa 7. Kauli ya Haji Sunday Manara, ofisa habari wa kikosi cha Simba Sports Club, ambayo kwa sasa imekuja na utaratibu ambao inaofanywa kuweza kuwatambulisha baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili saa 7 mchana. Jana ndivyo ambavyo walifanya baada ya kumsainisha Beno Kakolanya, ilikuwa ni majira ya muda huo ama wakati huo wa majira ya saa 7. Sasa na leo pia saa 7 kama kawaida, kuna kitu kipi ambacho kitatambulishwa ama kuna mtu mpya ambaye atamwaga wino ndani ya klabu ya Simba ili kuendelea kuitumikia kwa msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa mimi na orodha ya wale ambao tayari wameshakwisha kusajiliwa na jinsi ambavyo gharama walizozitumia Simba kwenye usajili kwa baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshakwisha kusaini mikataba ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia baada ya uongozi wa klabu hivi karibuni kuanza kuongeza mikataba baadhi ya nyota wao kwa ajili ya kuweza kuboresha kikosi kwa maandalizi ya msimu ujao. Lakini hata hivyo wachezaji John Raphael Bocco, Erasto Edward Nyoni pamoja na golikipa Aishi Salum Manula ambao wao tayari wameongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia timu hiyo kwa pamoja. Usajili wao umeweza kugharimu Simba jumla ya shilingi milioni 972 za Kitanzania. Hii ni habari za kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Simba ambazo Champion ilizipata, zimedai kuwa wachezaji hao kila mmoja amechukua shilingi milioni 100 za usajili. Lakini pia kila mwezi mchezaji atakuwa analipwa shilingi milioni 8 kati ya hao ambao tayari wameshakwisha kusaini mikataba ndani ya klabu hiyo. Bocco pamoja na Nyoni wao wamesaini mkataba wa miaka 2, hivyo watalipwa shilingi milioni 192 kila mmoja kwa kipindi chote cha mikataba yao, wakati Manula amesaini mitatu, hivyo kwa muda wote huo mshahara wake utaigharimu Simba shilingi milioni 288. Unaweza ukatafakari na ukaona jinsi gani Simba ambavyo wameamua kuweza kuzitumia pesa. Na nukuu, ukijumlisha fedha hizo za usajili pamoja na zile za mshahara wao kwa kipindi chote watakachokuwa na Simba, utagundua kuwa wote kwa pamoja watachukua shilingi milioni 972, kimesema chanzo makini kabisa cha kuaminika kutokea ndani ya klabu ya Simba. Lakini baada ya kuulizwa kuhusiana na swala hilo, katibu mkuu wa Simba Dr. Arnold Kashembe amesema kwamba hayo ni mambo ya ndani ya timu, hapaswi kujua mtu yoyote. Lakini hizo ni taarifa ambazo ni za chini chini zinazozungumzwa kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshakwisha kusaini mikataba: John Raphael Bocco, Erasto Edward Nyoni pamoja na kipa Aishi Salum Manula ambao wamepata mikataba ndani ya klabu ya Simba na wanalipwa pesa nzuri ndani ya timu hiyo. Hiyo ni hesabu ambayo imefanyika na imetengenezwa kwamba ni pesa kiasi gani ambacho imewagharimu kwa Simba kuweza kuwasainisha mikataba wachezaji hao wapya. Sasa leo kuna mchezaji mwingine mpya saa 7 ataingia kwa fununu ambazo zipo, inasemekana kwamba ni Ibrahimu Ajibu Migomba ndiye ambaye atasaini kandarasi leo ndani ya klabu ya Simba ifikapo majira ya saa 7 mchana. Saa 7 ikifika, baadhi ya watu kwa mujibu wa Haji Sunday Manara anasema sasa hivi hawatamani kabisa saa 7 ifike. Tusubirie saa 7 Simba watakuwa na jambo gani kwa siku ya leo, ama ni mchezaji gani ambaye atakuwa anatambulishwa rasmi ndani ya Simba. Baki na sisi na usubscribe ili taarifa hizi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na Simba Sports Club kuendelea kushusha majembe mapya, lakini pia kuendelea kuwapa mikataba mipya baadhi ya wachezaji wao ndani ya timu hiyo. Mimi ni Johnny Martin, wakati mwingine tena.